Unazungumzaje kuhusu Haji Manara kuingia Yanga sasa?
Yaani tunamkaribisha tu, hatuna shida naye. Yanga ndo mabingwa mara 27 mfululizo.
Umempokea kiroho safi.
Kiroho safi, hatuna shida naye.
Unafikiri kitu gani ambacho kimefanya Haji Manara kutoka Simba kuingia Yanga?
Hii ndo timu ya wananchi, yaani mwananchi yoyote wa Tanzania ni Yanga akizaliwa, huko kwingine ni mashindano.
Mnategemea nini sasa baada ya muda mfupi baada ya kumwona Haji Manara kaingia Yanga na vitu kama hivyo?
Tunachukua makombe yote yanayokuja.
Au sio? Asante sana.
Asante.
Tuko na mwingine hapa, ni moja kati ya imeandikwaje hapa sisi Naeli analiamsha.
Shabiki kutoka Iringa mjini, mchapo
Okay, fungua tuone kidogo, fungua tuone kidogo.
mjini mkoani huko. Ngoja uione mjomba. Sababu bwana ina ujumbe fulani hivi ambao wale wenzetu tukiweka ile bango hata mlangoni tu basi umeshawapa mtihani. Unakuta tu mtu aongee ona hivi. Utasomekwa hivi hivi. Uinyosha hivi. Sisi tumetoka huko tumeacha, najua hii no.
Young Africa tunaanza upya mateso. Sasa basi sisi tuna watu, sisi na wao hatufanani. El Young amsha popo, au sio? Okay, wewe kama wewe sasa ni mshabiki wa Yanga, au sio? Ili swala la Haji Manara kutoka Simba na kuja Yanga, ni mtu ambaye alikuwa anaikubali sana Simba kipindi cha nyuma, au sio bwana?
Sawa.
Sasa nyinyi kama nyinyi mnazungumziaje hilo swala?
Ili swala la kusema Manara kuondoka Simba kuja Yanga, mimi kwangu nimelipokea kwa sherehe au kwa furaha sana. Kwa sababu siku zote mtu hawezi ukabaki nyumba yenye njaa. Kwa hiyo kilichotokea pale Manara atafunguka mengi tu. Kwa sababu yeye mwenyewe ametafakari ndani ya familia yake wote wapo Yanga, afu isitoshe kule anasema kuna watu walimseti. Kwa hiyo hata siku zote mtoto ukiona anakosea nyumbani, akishakuwa atajua atarudi tu kwa wazazi. Swala la Manara kuondoka Simba kuja Yanga, mimi nimelipokea kwa furaha sana. Nikaanza nikakupa sababu hata mbili au tatu.
Unafikiri kipi ambacho Haji Manara kimefanya mpaka kutoa machozi?
Yaani ile ambayo ni ile mtu kuna vitu ambavyo unakuta unakuja kugundua baadaye kwamba ni kwa nini ningejua, kwa nini nilichelewa siku zote. Ndio kilichomfanya Manara leo akaguswa hadi akalia na kulia pale.
Lakini kipindi cha nyuma sana alikuwa anaikashifu sana Yanga kama unakumbuka. Alikuwa anaita majina mengi mengi mabaya na vitu kama hivyo. Sasa hivi ameingia sasa Yanga. Nyinyi mnamkubali kumkubali moja kwa moja mtu ambaye anasaliti?
Katika mimi nimemkubali siku zote, najua binadamu yote huwa anaanza na kukosea ndo anasahisha makosa. Kwa hiyo alitukosea, lakini amerudi kwamba amejuta na tupo naye pamoja. Kwa hiyo tuna imani naye.
Kulikuwa na fununu kwamba Haji Manara analipa mshahara mdogo na vitu kama hivyo.
Licha ya mshahara na hisi hata posho sidhani kama sema atafunguka yeye mengi. Masuala ya mshahara siwezi kuongelea. Kilichokuja pale kaja kwenye kwa upenzi na kwa mahaba ya kuipenda Yanga, na anajua kwa nini la saizi ziko Jangwani. Kule amevumilia mateso, ndio maana hadi leo Manara ameungana na kikosi. Yupo pamoja na sisi na tutakuwa naye. Mimi na imani naye Yanga itafanya vizuri na tutaendelea naye kuwa naye.